From Ghana, ladies and gentlemen.
Njoo huku.
Okay, sawa.
Come on my side, my friend. Welcome to Tanzania.
Hii ni moja kati ya buti ya mkanda WBO, Wasiwasi Mabulambo.
The name of your boxing, if you say it wrongly, it is a problem.
WBO.
Anyway, we are good to go. Twende mbele tutazamane kwanza.
Fanya face off hapo.
Hii hapa World Boxing Organization WBO, mkanda utakao unapambaniwa. Wenyewe wanakuambia kutoka Ghana ni Team Pon. Na kule ni Mafia Boxing, sio mchezo. Makofi mengi wanaume hao jamani, mnawaona? Asemane kama unaelewa Kiswahili mtesti kidevu. Chwa moja jebu. Bado Kiswahili hajui. Haya, inatosha, tuje kuangaliana huku tuongee mawili matatu. Haya, anza na Asemale huko.
Kwa namna ambavyo Wasiwasi Asamale amekuwa kama ni mbongo sasa hivi na ni moja kati ya balozi mzuri ambaye anakitangaza Kiswahili.
Ndio.
So just one minute, tell us about this game tomorrow.
Kwa Kiswahili.
Kesho knockout ya mama, boxing fans aende kuwacha boxing knockout ya mama. Ghana huko matatizo mwanangu.
Makofi mengi sana kwa Asamale Velem right now.
This man came to Tanzania, he didn't know Swahili.
Wasiwasi kwako.
But today he's telling you, you've gotten into a lion's den, and tomorrow the problem is going to get to you. You're going to remember the rent that you've not paid in Ghana in the ring tomorrow.
First of all, I say glory to God for being here. It feels good to be here, and shout out to Mafia Boxing Promotion for putting out such a beautiful thing and all that. And shout out to the fans as well. Back to what he said here. Back in Ghana, we play with lions, so what he said is nothing. Yeah, man.
Kamalizia Yemani, Rasta huyo anasema kwa Ghana wanacheza na Simba. Si unajua Marasta na Simba hawana shida. He's saying in Ghana they play with lions. Ulielewa. Please just continue. I thought you didn't understand. Sorry, my friend.
Tomorrow it will be boxing. It's not in the bush here. Nacheza ngumi. You come here with no belt, you'll go home with no belt.
You heard.
Wow, we'll see about that tomorrow. We'll see about that.
Hawa sio kwa na maneno mengi na wanakuwa wabaya. Haya, tusogee mbele tushike mikono yetu tuonyeshe kwamba pambano ilipo. Mafua upo.
Anatoli, nyosha mkono juu kuonyesha kwamba bout is on tomorrow.
Pambano lipo. Haya jamani, ananyanyua mikono kuonyesha ile dude lipo kesho, Asemale akirepresent Tanzania versus Ghana.
Wakati huo Mafua.
Makofi mengi sana kwao. Mafua lazima ingie kati.
Mafua umemuona?
Haya, sogea Mafua kidogo, tayari picha ushapata. Mara ya mwisho watu walienda kumwona Mafua hospitali kalazwa, kufika hospitali hayupo, anaangalia TV wanamkuta ulingoni.
Sasa Wasiwasi, Anatoli baada ya kunyanyua mikono juu, naomba unyanyue mkanda.
Ndio.